Tisa kwa nchi wanachama wake wanapopambana na wimbi la pili la janga la korona. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema chanjo hizo zitapatikana mwaka huu na kwamba Umoja wa Afrika pia unashirikiana na Benki ya Dunia kuhakikisha kwamba nchi wanachama wameweza kununua chanjo hizo zilizotengenezwa na Pfizer, AstraZeneca na Johnson and Johnson. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda matangazo haya yanasikika kupitia Radio Karamoja, nchini Tanzania Radio 5, Radio 1 na CGFM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Muda mfupi ujao utaungana na mwenzangu Roncliffe Odit akiwa Kampala nchini Uganda kutuletea taarifa mbalimbali, ikiwa leo ndio siku ya uchaguzi mkuu nchini humo. Kwa kuanzia taarifa tulizokuandalia, baraza la wawakilishi la Marekani limepiga kura ya kumfungulia mashtaka ya kutaka kumwondoa madarakani Rais Donald Trump kwa mara ya pili, hatua ambayo haijawahi kutokea katika taifa hilo. Hivyo Trump ameweka rekodi. Katika kikao hicho, wabunge wengi wa Democrats walimtuhumu Trump kwa kuchochea mapinduzi na kuhamasisha ghasia ambazo zilitajwa kama ni shambulio ovu kwa bunge la nchi hiyo, na jumla ya kura zilizohesabiwa zilikuwa 232, huku wabunge 10 kutoka upande wa chama cha Trump Republican wakitajwa kuunga mkono wabunge wa Democrats kupitisha uamuzi huo. Naye spika wa bunge hilo Nancy Pelosi amemtaja Trump kama mtu tishio kwa uhuru, kujitawala na utawala wa sheria.
Today, in a bipartisan way, the House
Leo kwa njia ya pande mbili, bunge limeonyesha kuwa hakuna aliye juu ya sheria, hata kama ukiwa ni rais wa Marekani. Ni dhahiri kuwa Donald Trump ni hatari na tishio kwa uhuru, kujitawala na utawala wa sheria nchini mwetu. Na kwa mara nyingine, tuheshimu viapo vyetu vya kutetea na kuilinda katiba ya Marekani. Mungu tusaidie. Na sasa, kwa masikitiko makubwa na moyo ukiniuma, hii inamaanisha nini kwa nchi yetu? Kwa rais atakayetaja uasi atasaini hati ya mwisho ya kisheria ya kufunguliwa mashtaka.
of the article of impeachment.
Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio kutaka kufahamu kilichofanyika ni nini hasa,
Kilichofanyika leo ilikuwa ni kuandaa ni upigaji wa kura, lakini katika kuidhinisha mashtaka dhidi ya rais, mashtaka ya kumshtaki kwa namna ambavyo amechochea vurugu zilizotokea. Kwa hiyo bado hajapigiwa kura ya kuondolewa madarakani kama baadhi ya watu ambavyo wanafikiri. Na leo baada ya kura ile ilipofika, spika pamoja na wale baadhi ya wawakilishi ambao sasa wanakuwa ni mameneja katika kesi kama waendesha mashtaka, iliposainiwa ile hati, sasa watapeleka mashtaka haya kwa upande wa bunge la baraza la Senate, na huko ndiko ambako itageuka kuwa mahakama na kuona kama wataweza kumkuta na hatia.
Na kwa nini basi wamefanya hivyo na waliopinga wanasemaje?
Namna ya kufanya hivyo, kwanza kuna mambo mawili. Kwa upande wa Democrat wao wanasema kwamba hii ni kuonyesha kwamba hakuna aliye juu ya sheria na kauli za rais zilikuwa zinatafsirika katika katiba kama sehemu ya uchochezi. Hili kwa jambo la kwanza. Lakini wale waliopinga bado kwanza hawaaminiani na hilo. Pili, wanafikiri kwamba kulingana na kile ambacho kimetokea, Rais Donald Trump ana wafuasi wengi, kwa hiyo hili alitojenga bali litaonekana kuweza kuigawa zaidi nchi. Kwa ujumla ni kwamba wapo watu ambao wao dhamira yao ni kuhakikisha kwamba rais anawajibika kwa yale ambayo ametokea hivi sasa na yale ambayo anaonekana kwamba amesababisha, hata kama ataondoka madarakani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamfuata kwa adhabu ambazo zitamfuata siku 6 sasa ambazo zimebakia katika urais wake.
Umekuwa ni mwezi wa kihistoria katika siasa za Marekani, unauzungumziaje?
Umekuwa ni mwezi wa kihistoria kama ambavyo amesema. Kimekuwa na Jumatano za kihistoria zaidi katika nchi ya Marekani. Tulikuwa Jumatano ya kwanza ambayo kwa mara ya kwanza bunge lilishambuliwa tangu mwaka 1812 katika vita vya Uingereza. Jumatano iliyofuata Rais Donald Trump akawa amerasimishwa katika mashtaka yake yanapelekwa katika Senate. Jumatano ya tatu ya mwezi Januari itakuwa Jumatano ya kumwapisha rais anayekwenda kumrithi Donald Trump, ambaye ndiye swala hilo ndio lilisababisha vurugu zilizopita. Lakini zaidi ya yote kumekuwa na muda mfupi ambao umekuwa na matukio mengi sana katika mwaka 2021. Tumetoka kama vile kutoka baridi kwenda moto, na tunatarajia kwamba huu mwezi utabadilisha mengi katika historia ya nchi hii na utabaki kuwa mwezi wa kukumbukwa sana.
Inajulikana kwamba atamaliza muhula wake. Nini faida ya kinachofanyika sasa?
Kwa kinachofanyika sasa, mbali na kile ambacho tumezungumza mwanzo kwamba ni swala la kuhakikisha kwamba hakuna aliye juu ya sheria, lakini kitakachofanyika hapa ni kwamba wakimkuta hana hatia, hata baada ya kuondoka madarakani, kutakuwa kuna kura ya kumkuta na hatia. Baada ya hapo, wakimkuta na hatia, kutakuwa na ile kura ya kumfungia kushiriki katika kugombea nafasi za shirikisho. Kwa maneno kwamba hata ile ndoto yake ambayo amekuwa nayo ya kugombea 2024 itakufa. Lakini achilia mbali hilo, watakao kuwa wakigombea hawatotaka kupata uungwaji mkono na yeye, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa unaungwa mkono na mtu ambaye tayari ameshashtakiwa Na kuondolewa madarakani ama kushtakiwa kwa makosa ambayo angeweza kumuondoa madarakani ya kutokuwa fit katika kuwa rais. Kwa hiyo kama atakutwa na hatia na Senate, na inawezekana ikawa ni Senate ijayo, sio hii ya sasa Mitch McConnell, inaweza ikawa ambayo itakuwa chini ya Democrat. Ikitokea hivyo, basi upo uwezekano mkubwa kwamba hii ndio ikawa mwisho wa career yake ya kisiasa kwa Donald Trump, sio tu yeye, hata kwa wale wanaounga mkono.
Naam, ni mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio kama alivyozungumza nami. Ni dhahiri shari kwamba leo ndio siku ya uchaguzi mkuu nchini Uganda, na sasa moja kwa moja ni kuunganishe na Roncliffe Odit ambaye yu tayari kabisa kutuletea ambayo kwa asubuhi hii nini hasa ambacho kinatarajiwa kwamba vituo vitafunguliwa saa ngapi, Roncliffe Odit?
Naam, asante sana Regina Mziwanda. Kama ulivyotaja, tupo hapa Kampala, Uganda. Leo ndio siku ile ambayo inatarajiwa kwamba zaidi ya raia milioni 17 watakuwa wanaelekea katika debe, na vituo vinatarajiwa kufunguliwa saa 1 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Kwa hivyo nikitizama saa
Katika muda wa kama dakika 50 kutoka
katika muda wa dakika 50 kutoka sasa vituo vinatarajiwa kuwa vimefunguliwa ili kwamba raia wa eneo hili waweze kuelekea katika debe. Na ili kufahamu zaidi, wacha niungane na habari wetu Isaac Mumena ambaye yuko eneo moja katika vitongoji nje kidogo ya mji mkuu Kampala. Isaac Mumena, kama unatupata kwa sasa, tueleze upo katika kituo gani na nini kinachoendelea kwa sasa?
Inaita barabara ya Busabara Road. Barabara ya Busabara Road ni sehemu ambayo inakwenda kwenye hoteli anayomiliki mmoja wa wagombea wa kiti cha urais Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine. Nipo katika kituo cha Gangu C, na katika hiki kituo cha Gangu C mpaka sasa hivi mnaona tu watu wawili, maafisa wa usimamizi ndio wanaanza kutoa viti waanze kujiandaa, yani pametulia kabisa, wala wapiga kura hawajaanza kuja katika kituo hiki cha Gangu C katika barabara hii ya Busabara Road wilaya ya Wakiso.
asubuhi hii, maanake uko pale kwa muda unasubiri zoezi lianze, lakini usalama uko vipi mahali ulipo?
Eroni, ukweli hapa hali ya usalama inaonekana hiyo mbaya kwa sababu kuna askari wa vikosi vya polisi pamoja na jeshi la UPDF wakizunguka maeneo yote haya kuhakikisha kwamba wapiga kura hakuna anayewatisha, kama alivyosema Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni. Alisema hakuna mpiga kura yoyote ambaye atatishwa siku hii ya leo ya kupiga kura. Kila mtu ajitokeze apige kura, na yeyote yule atakayejaribu atajuta kuzaliwa kwake. Kwa hiyo nafikiri hakuna wasiwasi yoyote kuhusu usalama.
Naam, asante sana Isaac Mumena na
Naam, asante sana Isaac Mumena, na kusihi usalie katika laini usion
Uganda, ambapo Zuhura Muhammad, mwanahabari huru kutoka eneo hilo, anajiunga na sisi
huru kutoka eneo hilo anajiunga na sisi kwa simu. Zuhura, kama unanisikia, tueleze tu upo maeneo
Hala.
Zuhura, habari za asubuhi.
Nzuri.
Naam, eneo liko mambo yanakwenda vipi kwamba leo ndio siku ya kupiga kura, na je, vituo vimekwisha funguliwa mpaka wakati huu ama tunatarajie saa ngapi?
Naam, niko katika kituo aitwacho Nakaloke Central katika baraza la mji wa Nakaloke, lakini hadi sasa tumeona maandalizi ndio yanaendelea, yani wanajaribu kupangapanga vitu, lakini pia sijamuona mpigaji kura yoyote ambaye amepanga foleni.
Naam, na tumeshuhudia jana ama kupata taarifa kwamba mitandao ya kijamii imefungwa nchini Uganda. Vipi raia wanaendelea na maisha yao katika hali ya kawaida bila kuwasiliana katika mitandao ya kijamii?
Na watu wamekuwa wakilalamika, wamesema mbona mtandao wa kijamii imetolewa, lakini maisha yataendelea, lakini watu hawajafurahia uamuzi huo wa mtandao wa kijamii kutolewa.
Niko na Roncliffe Odit. Zuhura, subiri uendelee naye tafadhali.
Naam.
Naam, asante sana Regina, shukran sana Regina. Kama ulivyotaja, matatizo hayo ya kimtandao yanatupata sisi sote, hata sisi ambao tunajaribu kupeperusha matangazo haya. Nimjulishe tu msikilizaji kwamba leo ndio siku ambapo raia zaidi ya milioni 17 wanatazamiwa kwenda katika debe kuwachagua wabunge, kuwachagua madiwani na vile vile kumchagua rais wa nchi hii kwa kipindi cha miaka 5. Kila baada ya miaka 5 Uganda inaenda kwenye uchaguzi ili kuweza kuwachagua viongozi mbalimbali ambao wataweza kuwahudumia kwa takriban kipindi cha miaka 5. Sasa upinzani mkuu hii leo upo kati ya Rais Yoweri Kaguta Museveni wa chama cha NRM, mgombea wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi, pamoja na mgombea wa chama cha FDC ambaye anajulikana kama Patrick Oboi Amuriat. Hao ndio wagombea watatu ambao wanapigiwa upato zaidi katika uchaguzi huu, licha ya kwamba wagombea wote ni wagombea 11, akiwemo mwanamke mmoja tu ambaye anajulikana kama Bi Kalembe. Sasa wacha nirudi kwa Isaac Mumena ambaye yupo katika wilaya ya Wakiso. Wilaya ya Wakiso ni nje kidogo ya mji mkuu Kampala, na kama alivyotaja yupo katika kituo ambacho kwa sasa bado shughuli hazijaanza. Mumena, je, katika pitapita zako umetambua kama tayari makaratasi ya kupigia kura yameshafika? Maanake tunajua kwamba yalikuwa katika maeneo ya ofisi kuu za wilaya na yalikuwa yaletwe makaratasi hayo asubuhi ya leo. Je, yameshafika?
Makaratasi yako katika kituo cha polisi ambacho ni karibu na kituo hiki. Kituo chenyewe kinaitwa Busabara. Kwa hiyo makaratasi hayo yatatolewa pale Busabara, yataletwa kwenye kituo hiki cha na Gangusi itakapokaribia kabisa saa 1, ili wapiga kura waanze kupiga kura zao kumchagua kiongozi wanayemtaka, rais pamoja na wabunge na kiti maalum cha mwanamke.
Naam, Mumena, nikuulize kifupi tu, tueleze mtu ili apige kura nchini Uganda kitu gani anahitaji katika stakabadhi zake asubuhi ya leo? Mtu anapotoka nyumbani atahitaji kubeba nini na nini?
Kwanza kabisa kuna stakabadhi za kupiga kura ambazo zilikuwa zimegawiwa kabla ya majuma mawili. Sasa unapofika kituoni unatoa hiyo stakabadhi, lakini hata kama huna na umejiandikisha, yani umesajili kupiga kura, unatoa kitambulisho chako cha taifa, wanaangalia jina lako kama lipo katika kituo hicho. Wakikuta jina lako, mimi ni Isaac Mena Msana, basi unaruhusiwa, unapewa karatasi ya kupiga kura kumchagua rais, unapewa karatasi ya kumchagua mbunge, alafu unapewa karatasi ya tatu ya kumchagua kiti maalum cha mwanamke.
Naam, asante sana Isaac Mumena. Wacha nirudi kifupi tu kwake Zuhura Muhammad ambaye yuko eneo la Mbale mashariki mwa Uganda. Zuhura, kama unanipata, nieleze kifupi tu hali ya usalama mahali ulipo na kwa mji wa Mbale kwa ujumla ipo vipi asubuhi ya leo?